Nadhani unamkumbuka baba yangu Roshmi.
Baba yako si ndio yule alioniwekea jini?
Ndiyo. Kwa sasa babangu anapitia changamoto sana, na ndio maana nimekuja hapa kumtafuta Sahil, lakini nimemkosa. Ila natumaini wewe unaweza ukawa msaada kwake. Kuna mzigo aliniagiza kwa mama Alfonsina. Ningeomba unisaidie kwenda pale ukauchukua ule mzigo na kumpelekea kule bondeni.
Kwa nini usiende wewe mtoto wake?
Mimi nilikuwa mshirikina, na nadhani unakumbuka juzi tukiwa na Sahil hapa alishaniapisha akaniambia niache ushirikina tena, na chochote nitakachokishika kuhusu ushirikina ninaweza nikafa. Naogopa, naomba unisaidie.
Kwa hiyo mimi siogopi kufa. Wewe ndio unaogopa kufa, si ndio? Mimi siwezi kufa.
Hapana Roshmi, wewe pale ni unakuwa msaada tu, kwa sababu wewe haukuwahi kuwa mchawi na wala hukukatazwa kushiriki chochote. So naomba unisaidie, na hakuna mtego wowote aliokutegea pale, ila ni unachukua tu umpelekee.
Usije ukaniingiza kwenye matatizo.
Hapana, niamini Roshni.
Jada.
Shemeji, mimi najua wewe ni mtu wa karibu sana na Madam Keke. Tafadhali naomba zungumza naye. Maisha yanayopitia kwa wakati huu ni magumu sana sana sana. Tena sana. Yaani nimekuwa ni mtu wa kujificha kwenye vichaka. Amejaribu kuzungumza na maaskari, wanatafuta kila kona. Kiukweli napitia katika maisha magumu sana. Tayari nimeshamwambia niko tayari kulea ujauzito alioubeba. Lakini sijui hata ni kitu gani ambacho kinaendelea upande wake. Hii hali ya kutafutwa na maaskari mimi inaniumiza. Nimekuwa mtu ambaye naweza kukaa kwenye vichaka, nikajificha kwenye majumba mabovu. Yaani maisha yangu sasa hivi hayaeleweki kabisa. Yaani mtu akinikuta hajui kama mimi ni msomi. Nimekuwa ni mtu wa hovyo sana. Tafadhali hebu jaribu kunisaidia mimi kuzungumza naye Madam Keke. Nakuomba shemeji yangu.
Madam Keke hawezi kutumia wewe askari. Kwa nini nakwambia hawezi? Madam Keke ni mnyonge. Hawezi. Kwa hiyo pale ndo ulijificha. Askari gani ashindwe kukamata wewe ukiwa pale? Jeda, nimewakosea watu wengi. Umewaumiza watu wengi. Sio Madam Keke peke yake. Umeanza kumkosea kwanza Mungu wako. Ndio kamkosea Madam Keke na watu wengine. Na hata Madam Keke sijui nitampatia wapi. Kwa sababu katutoroka, tulikuwa na Alfonsina na hapa ndo naenda kumtafuta.
Kwani yule kule mwenzio vipi?
Amekataa kuja huku.
Amekataa wakati yeye ndo mshirikina. Anakataje kuja huku? Mimi nakupaje haya masharti.
Amekatazwa kushiriki mambo ya kishirikina.
Huyu naye mtoto kama hana akili eh? Ina maana hataki kumsaidia baba yake. Eh. Hatari, nyinyi mtoto huyu analana eh? Sio bure. Hatari. Shika.
Ficha. Ficha basi, kisionekana mtu yoyote. Litola wakuta mtajua wenyewe. Mimi sikupi masharti aina yoyote. Maana mambo haya huyajui. Haya, nenda.
Kwa hiyo naweza kufa?
Mtajua wenyewe, itola wakuta mimi simo.
Hii ni kamba ya mgomba. Watu wabaya wanaitumia hii kamba kwa ajili ya kuwafunga watu. Leo kuna sehemu na watuma ninyi muende. Na leo nimewapa na huyu mtoto wa kike kwa sababu hii sehemu ni nzito na ni muhimu kweli kweli. Sawa. Kwa sababu Mungu alivyoumba huu ulimwengu, wanadamu akawaumba wakiwa kwenye jinsia mbili tofauti. Aliamini wataweza kufanikiwa kwenye sehemu yoyote ile. Ndio maana nyumba ikiwa haina mwanamke haijakamilika, na ikiwa haina mwanaume inakuwa haina ukamilifu vile vile. Sawa. Nataka muelekee pale mlipoenda kumsaidia Aisha. Mnapakumbuka vizuri?
Ndio, tunakumbuka.
Mnapakumbuka pale? Eneo lile lile kuna mwanadamu amehifadhiwa pale. Tena ana muda mrefu sana amehifadhiwa pale na kipombogo. Ni muda mrefu sana. Sawa. Mwende pale. Mkifika pale, hii kamba sawa, ina fundo tatu. Utafungua fundo ya kwanza, utatamka, ewe mwanadamu uliyefungwa kwa vifungo vya kichawi, na kufungua kuanzia leo uwe huru na unifate. Kisha mara ya pili utaongea tena maneno hayo hayo, alafu utafungua fundo ya pili. Baada ya hapo wote mtageuka, ule mto mtaupa mgongo, ule mto mtaupa kisogo, ninyi mtatazama huku mlipotokea. Tunaelewana vizuri? Halafu utatamka tena maneno hayo hayo, ewe mwanadamu uliyefungwa kwa vifungo vya kichawi, na kufungua leo hii uwe huru na utufate. Baada ya hapo, hiyo kamba usiitupe. Mtaanza kutembea kurudi huku nyumbani. Msigeuke tena nyuma. Huyu aliyefungwa na hivyo vifungo vya kichawi atawafata. Ninyi msigeuke nyuma. Sawa? Msigeuke nyuma. Na mkiwa mnarudi njiani, mtakutana na mwanamke. Kuna mwanamke lazima mkutane naye. Ni mdada tu hivyo wa makamo. Atawaongelesha huyo mwanamke. Msimjibu. Mmenielewa vizuri?
Koba, kichaka chenyewe si ndio hichi kilichokuwa karibu na mto?
Sasa mbona mtu mwenyewe afu hatumuoni?
Ewe binadamu uliyefungwa kwenye vifungo vya kishirikina, tunakufungulia kuanzia leo, uwe huru na utufuate. Ewe binadamu uliyefungwa kwenye vifungo vya kishirikina, tunakufungulia kuanzia leo, uwe huru na utufuate. Ewe binadamu uliyefungwa kwenye vifungo vya kishirikina, tunakufungulia kuanzia leo, uwe huru na utufuate.
Samanini ndugu zangu, nilikuwa naomba kuwauliza. Nilikuwa na mdogo wangu alikuwa anasoma shule mnaosoma nyie. Sasa hivi ana miezi 3 sijawahi kumuona. Naomba kuwauliza, maana nimeenda hadi shuleni kwenu, nimeuliza hadi walimu wenu, sijapata jibu lolote mpaka sasa hivi. Nawaomba ushirikiano wenu, kama mshawahi kumuona sehemu yoyote, naombeni, maana sisi tuko wawili tu, mimi wa kwanza, yeye ndo wa pili.
Hongera sana Nora. Nikupongeze sana.
Asante.
Charles. Mungu amehusia sana kuhusu subira. Karibu maandiko mengi sana. Alipozungumzia haki alizungumzia na subira. Ninyi subira ilikuwa inaenda kuwashinda. Mkataka kuvunja masharti ili muone kinachofuata nyuma mkiwa pale njiani. Mlishindwa kusubiri mfike hapa. Sio kitu kizuri hicho. Msiruhusu hilo jambo siku litokee kwenye akili zenu. Huenda asingekuwa huyu Nora kuwa na msimamo, hili jambo lisingefanikiwa ninyi kufika na huyu mtu. Sogea hapa. Sogea. Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Huyu alikuwa ndio kuli wa Kipombogo. Kuli wake Kipombogo ndio huyu. Mizigo yote ya Kipombogo anapotaka kuipeleka sehemu, akihitaji kuipeleka nyumbani au mahali popote, huyu ndio mbebaji. Akihitaji mchele, unga, mikungu ya ndizi kubebewa, chochote kile, huyu ndio alikuwa mbebaji wake. Ni mfano wa punda wake huyu alikuwa. Na hicho unachokiona hapo kichwani hapo, hiyo ilikuwa ndio ngata. Maana mizigo mingine ilikuwa ni mikubwa tena inayoumiza. Huyu alikuwa anabeba mzigo ambao hata ugawanywe mara nne, nyinyi hapa wote hapa hambebi, lakini huyu anabeba peke yake kwa mara moja kwa kutumia hiyo ngata. Huyo ndio Kipombogo. Na ndio maana kila siku nakwambia MK kwamba Hatuwezi kumaliza swala la Kipombogo kwa sababu kama hizi. Kuna wengine hawa wamewadhuru, wameshata wasahau. Kuna wengine hawa wamewadhuru na ameshawasahau. Ili tuwapate hawa lazima yeye awepo.
Sijui mimi basi nikamsafisha safisha majani.
Wewe
Salumu.
Wewe usimguse huyo. Rudi hapa. Rudi nyuma. Ni Salomo ndiyo huyo, lakini siye yule unayemfahamu mpaka tukamfanyia jambo lake kwanza hula kumsaidia, tukamtibu.
Ni rafiki yangu lakini Salumu. Salumu. Ah!
Wewe sio kumgusa.
Ah! Nipeleke kwa Kipombogo.
Wewe MK, nisikilize. Nisikilize kwa makini kwanza. Sikilizeni kwa makini sana. Kuna tatizo lingine nimeliona hapa sasa hivi. Tutulie. Nisikilize tena. Nani? Chazi. Na hili tatizo litakuja kuwa kubwa sana tukiliacha. Kipombogo amempata Mwananyang'iti. Mwananyang'iti ni mfano wa kiumbe mwanadamu aliotengenezwa kwa mbao, kwa miti. Kwa wakati huu anaelekea pale mtoni, karibu kabisa na mlipomtoa huyu. Akifika tu pale mtoni, akidumbuka kwenye ule mto, atakuwa anaona yale macho. Ataua mpaka kuku, ataua mpaka asiyekuwa na hatia. Sikilizeni, wahini pale. Sawa? Hebu kimbia pale Chazi na wewe haraka. Mwai, hakikisheni hagusi yale maji. Mmenielewa vizuri? Ngoja mimi niendelee na huu tumalizie. Wewe Koba inabidi ubaki hapa tukamalizane na huu Salumu. Awe sawa. Sawa. Wewe MK, tumia zaidi akili kuliko nguvu, kuliko hasira, kuliko mihemko. Nenda ongozana na hawa haraka.
Kwa mapenzi ni hodari, choyo kukusifia, wala hauna dosari, mwiko mikiguna njia, vichochoroni hatari, njia kutwaelekea, na kupenda kweli kweli, usiwaze nitakuchitidia. Fanya kama una jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination, la lamination, la lamination, la lamination, la lamination.
Zidisha methali nitegue na nau zako, penzi linikabe kabali, kina cha maji kinizidie hapo, ndo palimshinda Samsoni, utaniua mi mwana mwenzako. Fanya kama na jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani wesili jaradie na lamination